Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Hii ni Hoja Mezani. Tunafanya tathmini ya tija ya mkopo wa shilingi trilioni 2 ambao ulitolewa na Shirika la Fedha Ulimwenguni IMF. Ikiwa hivi karibuni serikali ya Tanzania ilipokea mkopo wa fedha kutoka IMF zaidi ya shilingi trilioni 2.2 ambazo zilitolewa na IMF. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa, ilieleza kuwa itatoa kwa mara moja fedha hizo dola milioni 151.7 huku fedha nyingine zikitolewa ndani ya miezi 40. Na hatua hizo za IMF zinakuja wakati ambapo uchumi wa dunia kwa namna moja ama nyingine ukiwa umetetereka, na fedha hizi zilitolewa kwa minajili ya kutoa usaidizi kwa nchi hii ya Tanzania hasa kufuatia vita ya Urusi pamoja na Ukraine. Lakini tukumbuke kuwa sababu hizi pia zinaenda sambamba na ugonjwa wa COVID-19, ikiwa si muda mrefu umepita tangu janga la COVID-19 lizuke duniani kote. Tunafanya hapa tathmini ya kina tukiwa na mchambuzi ama mtafiti wa masuala ya kiuchumi Odo Fredi, lakini baadaye pia tutapata nafasi ya kuungana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Walter Nguma. Karibu sana Odo Fredi.
Shukrani sana.
Habari za huko utokako?
Salama, namshukuru Mungu.
Naam, pengine tuanze kwa tafsiri ama tathmini ya aina ya mkopo huu ambao umepokewa. Kwa yule ambaye haelewi, ikiwa kuna aina nyingi za mikopo ambayo imekuwa ikitolewa, huu wa IMF zaidi ya trilioni 2.2 ni wa aina gani?
Tumepata mkopo kutoka IMF wa takriban trilioni 2.2 na huu ni mkopo kwa ajili ya kutusaidia kujikwamua hasa pale ambapo tulikuwa tumejikwaa ama tumeshindwa, kwa sababu tunajua vita ya Ukraine na Russia imekuwa na athari nyingi sana za kiuchumi almost dunia nzima, kwa sababu ya utegemezi wa nchi hizi mbili juu ya, I mean, dunia namna inavyoitegemea hizi nchi mbili. Kwa hiyo IMF kama International Monetary Fund imeona iangalie nchi zinazoendelea na pale zilipokwama iweze kutoa fedha kwa ajili ya wao kujikamua, ina maana kuservice pale ambapo zilikwama kwenye harakati zao za kiuchumi kujitoa. Kwa hiyo imeamua kutupatia mkopo kama hivyo ambavyo tunapewa kwa mara moja milioni 151.7 na zingine tutapewa ndani ya kipindi cha miezi 40 kwa ajili ya kujikwamua na zile shughuli zetu ambazo zilikwama, mfumuko wa bei, mafuta kuongezeka na vitu vyote ambavyo vimesababishwa na kama matokeo ya vita inavyoendelea Ukraine na Russia.
Utofauti wa kutolewa kwanza milioni 151.7 alafu baadaye zinazobaki katika miezi ya 40. Huu taratibu kwa yule asiyeelewa pengine ni kawaida ama imekaa vipi?
Kwa mikopo ya taifa wa jambo la kuwa na utaratibu wa utoaji mikopo polepole ni jambo la kawaida sana na tumekuwa nalo huko nyuma na sasa tunaendelea nalo, na kuinject trilioni 2.2 kwenye uchumi wa taifa kama hili ambalo bajeti yetu ni trilioni 13 14 kwa mwaka ina athari kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kuziinject hizo fedha zote kwa wakati mmoja. Tumekuwa mashuhuda wa misuse na embezzlement of government funds. Kwa hiyo hata IMF huwa ina namna yake ya vigezo vya kutoa fedha. Sasa zinapokuwa fedha nyingi hivi kwa mara moja kuja kwetu, lazima wazitoe kimafungu kwa kufanya na kufanya impact evaluation kila mara, kufanya kwamba tumewapa fedha, tumewapa 151 kwa sasa, tutaona impact yake, then hiyo itatupa sisi nafasi ya kutoa zingine na kutoa zingine na zingine mpaka pale tutakapokamilisha 2.2 ambayo tumetarajia. Hatuwezi kuweka yote alafu tunakuja kufanya impact evaluation. Ikipotea yote nini kinatokea? Mwananchi wa kawaida tuliyedhamiria afikiwe na ile fedha hajafikiwa, alafu zimepotea, tunafanyaje? Na huyu wa kawaida ndiye atakayelazimishwa kulipa tena wakati haijamfikia, tutakapokuja kufanya ile utafiti za kufanya evaluation ya fedha iliyoingia kwenye uchumi wao.
Bajeti yetu sasa hivi imefikia makadirio trilioni 40 na kwa mwaka sasa.
Sorry, 40.
Sasa ukijaribu kuangalia kuna aina nyingi sana za mikopo. Kuna mikopo ambayo inatolewa kwa masharti nafuu na kuna mikopo ambayo inatolewa kwa ama sema ni mikopo ya kibiashara kwamba bana, huu ni mkopo, riba yake ni hii, kwa hiyo tunakubaliana, tunaingia mkataba. Kipindi cha nyuma tumekuwa na mchanganyiko wa mikopo ya masharti nafuu, concession loans hizi, na wakati mwingine pia mikopo ya kibiashara, commercial loans. Lakini tangu Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani tumeona mikopo mingi ikitajwa kwamba ni mikopo ya masharti nafuu.
kwa maana ya concession na vitu kama hivyo. Hii tafsiri yake ni nini na tofauti yake ni nini, na unadhani sasa inakwenda kufanya uchumi wetu uwe katika hali gani tofauti na kipindi cha nyuma?
Asante bwana mtangazaji. Cha kwanza tunaweza tukaipa majina tofauti, lakini mkopo ni mkopo. Ukipewa 2 trillion utalipa 2 trillion, nevertheless utaongezewa riba kidogo ama riba kubwa. Kwa hiyo mkopo wa kibiashara huwa mara nyingi unakuwa na sustainability yake, inakupasa usiwe na hauwezi kuleta labda, unajua kuna kitu kinaitwa debt sustainability ambacho mara nyingi sana kina apply kwenye mikopo ya kibiashara. Debt sustainability maana yake ni kwamba kuwa na uwezo wa kulipa mkopo wako bila kuinua hoja za kutaka kupunguziwa ama kufutiwa mkopo, na wakati huo ukiruhusu uchumi wako ukiendelea kukua. Sasa hiyo mara nyingi ndio huwa tunaangalia tunapoenda kukopa. Sasa tunapoenda kukopa kwa sasa ilivyo, unakopa trilioni 2, unapewa nitakupa riba asilimia kadhaa ambayo mwisho wa siku wewe utaamua utachukua upi ambao huna riba kubwa na utapewa kwa wakati mmoja, ama utapewa ule ambao una sustainability ya wakati fulani na utaulipa kwa labda kwa riba ambayo ni ndogo. Kwa hiyo tafsiri yake ni namna gani kizazi kijacho ambacho tunakikopea fedha kwa sasa kitaweza kulipa hizi fedha ambazo tunakuwa tunakopa, kwa sababu tunafahamu fika hata sisi kwa sasa tunalipa madeni ambayo yalikopwa miaka ya 70 na 80 wakati wa IMF imeanzisha utaratibu wa kutukopesha baada ya kuwa na mtikisiko mkubwa sana wa uchumi duniani, dunia nzima, na tukatengenezewa hivyo. Lakini pia bado tumekuwa tukianguka kwenye kundi linaitwa HPIC, yani highly indebted poor countries. Sisi Tanzania tumekuwa tukianguka hapo na MDRI, yani inaitwa Multilateral Debt Relief Initiatives ambazo IMF inafanya hasa hasa kwa zile nchi ambazo ni maskini sana na zimekuwa zikikopa sana kwa ajili ya kujiendesha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwa wanatoa kiwango cha punguzo la asilimia kadhaa kulingana na pato lao la taifa kwenye mkopo ule ambao wamekuwa wamekopa. Sasa kama nchi bado tunaangukia hapo, ina maana kwa kiasi kikubwa sana tunataka sana kupata ule mkopo ambao ni wa riba nafuu. Hatuwezi kwenda kwenye mikopo mikubwa ya kibiashara zaidi wakati bado tunaanguka kwenye HPIC, highly indebted poor countries.
Shukrani sana. Naona Walter Nguma anafika muda huu, mchambuzi wetu wa masuala ya uchumi. Karibu sana Walter. Njoo, njoo. Karibu sana.
Karibu sana.
Wewe ukae karibu na mimi hapa. Sasa watu walikuwa wanajaribu kuuliza kama suti itakuwa hivi wakati huu, sijui kwenye harusi itakuwa ni
Huo ni uchonganishi.
Bwana, nilikuwa namuuliza Hilda hapa bwana, mbona Walter akachelewa?
Hiyo ni aina ya mkopo.
Bwana, kuna mambo yake anashughulikia bwana, kuna jambo lake la hivi karibuni, kwa lazima aweke hapo.
Nilimpa taarifa
Hongera sana bwana.
kidogo. Asante sana.
Haya bwana,
Karibu sana.
Asante sana.
karibu sana kwenye mjadala. Tulianza hapa na Odo kutafsiri mkopo huu ambao tumeupata mara hii. Na tunafahamu miezi michache iliyopita tulipata pia mkopo kutoka IMF, ulikuwa ni trilioni 1.3 kama unakumbuka, kukabiliana na masuala ya uviko na sasa hivi sasa kukabiliana na athari za vita ya Ukraine.
Okay. Nukta tatu, yes. Yeah.
Kama mtaalamu wa uchumi na wakati huu ambao tunapata mkopo huu, unaona tija yake itakuwa wapi?
Ukiangalia Goodluck ni kwamba kama tunavyosema mara nyingi ni kwamba mkopo wenye riba nafuu mara zote nchi zote duniani huwa zinaupenda, yani zinautamani kupata mkopo wa aina hiyo, kwa sababu ni mkopo ambao unakuwa unasaidia hasa wakati ambapo unakuta kwamba nchi inapita katika kipindi kigumu. Sasa ukiangalia nchi nyingi duniani, mfano mzuri hapa Afrika, nchi nyingi ziko katika mdororo wa kiuchumi, na mdororo huu wa kiuchumi umesababishwa kwa asilimia kubwa na vita hii ya Urusi pamoja na Ukraine. Kwa hiyo ujio wa mkopo huu una manufaa makubwa. Kama unakumbuka hata ule ambao tuliupata wa trilioni 1.3 uliweza kuleta manufaa makubwa sana, kwa mfano katika sekta ya afya pamoja na sekta ya elimu. Lakini pia ilisaidia pia katika zile barabara za vijijini TARURA. Zile pesa zilitengwa kiasi, nakumbuka kama bilioni 200 ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya TARURA. Kwa hiyo hizi trilioni 2 nukta kadhaa ambazo tumezipata hivi sasa na zenyewe zina msaada mkubwa pia katika kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yamesalia sasa, ambayo yameshindwa kufanyika au vile vikwazo au magumu ambayo yapo katika uchumi hivi sasa, basi hii trilioni 2 tunaichukulia kama grease, kwamba angalau sasa ikitumika inavyotakiwa Basi inaweza ikaleta angalau ahueni kwa wananchi.
Tunazungumza wakati huu ambao deni la taifa sasa linakwenda kuzidi trilioni 70.
Yes.
Na tunaangalia pia hali ya uchumi wa Tanzania ambao ukiangalia kwa mfano GDP
Yes.
haifiki hata trilioni 1 dola za Kimarekani.
Ndio.
Na tunaambia bado deni ni himilivu, lakini ukiangalia hali pia ya maisha jinsi ilivyo na hali ya uzalishaji ndani na hali pia ya kipato cha mtu mmoja mmoja Tanzania, unadhani kuna mazingira ya usalama tunapozungumzia sasa inapokuja swala la kulipa hili deni?
Usalama upo, usiwe na wasiwasi sana. Ukadhani watu wataenda kuangalia TV Ikulu kama kule Sri Lanka. Usalama upo, lakini ni kama tunavyosema kwamba ni kweli deni la taifa linaendelea kukua. Hata sio tu Tanzania peke yake, mataifa mengi hivi sasa hasa mataifa ya Afrika madeni yake yanakuwa kwa kasi kubwa sana. Kama ukikumbuka kwa mfano katika takwimu mwaka 2020 nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Afrika walikuwa na madeni yao yalikuwa yamefikia zaidi ya dola bilioni 700. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa mwaka 2020 na 21 nchi nyingi za Afrika zimekopa kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hivi sasa tukija kupata takwimu za mwaka 2022 inawezekana hata tumeshafikia trilioni 1 kwenye mikopo, dola trilioni 1 kwenye mikopo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba deni hili linakuwa kwa kasi kubwa, lakini swala ni kwamba kuwa himilivu maana yake ni kwamba serikali ijijengee uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba hiki wanachokikopa wanakilipa kwa wakati. Kwa sababu usipolipa maana yake ni kwamba mwisho wa siku ni hii trilioni 69 ambayo tuliiona kwenye bajeti kwamba ya deni la taifa ambayo ilitokana na asilimia kubwa kwa kuchelewa kulipa madeni ambayo tumepelekea sasa kupata penalties ambazo zimetupelekea sasa deni la taifa kuendelea kukua. Kwa hiyo uhimilivu wa deni maana yake ni kwamba serikali ijijengee utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanalipa deni hili. Lakini pia ukija kuangalia kwa asilimia kubwa kwamba serikali sasa hivi imejitahidi, imeweza kusema kwamba wametengeneza account kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wanalihudumia deni la taifa. Kwa hiyo kama wakiweza kwenda kwa utaratibu huo, basi tunakuwa na uhakika kwamba angalau sasa deni la taifa linalipwa. Na pengine taifa linaweza likaondoka katika madhila ambayo mataifa mengine hivi sasa yanapitia.
Sawa sawa.
Odo Fred, unaona ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuona athari za mkopo huu katika uchumi wetu?
Asante. Kutokana na mazungumzo na lengo lililotolewa na waziri husika ambaye ni waziri wa fedha, alisema fedha hizi tunazikopa kwa ajili ya kuelekeza kwenye umwagiliaji na shughuli za kufanya mapinduzi ya kifedha kwenye sekta binafsi. Lakini ukweli ni kwamba mkwamo wetu ulipotokea kwenye baada ya kuwa na vita ya Urusi na Russia, tumeona tumekuwa
Na Ukraine.
Russia na Ukraine, tumeona tumekuwa na shida ya upungufu labda wa mazao hasa hasa ngano, mafuta ya kula yamepanda bei kwa asilimia kubwa sana. Shangaa mpaka kipande cha sabuni kimepanda bei kwa asilimia 100 kutoka 500 mpaka 1000 kwa sababu ya vita ambayo iko mbali sana na sisi. Kwa hiyo ukielekeza, mimi binafsi yangu kama mchumi, moja ninachofundishwa ni kukubali kutokukubaliana. Na kukubali kutokukubaliana kwa mawazo yangu ni kwamba sina hakika na sidhani kama tatizo letu kubwa ni umwagiliaji. Hapana. Tatizo letu kubwa kwamba tunaenda kumwagilia nini? Hatuna tunachoenda kukimwagilia. Tumeshalima nini ile kukimwagilia? The capacity ya wakulima.
Unataka kusema naenda kumwagilia moyo.
Kama nchi tuna absolute advantage kwenye kilimo. Ni jambo la kushangaza sana kuona mazao ya kilimo ndio yanapanda bei kuliko vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo capacity ya wakulima wetu kufanya kilimo ni ndogo sana. Tunahitaji almost kuwekeza sana kwenye teknolojia na capital goods ambazo zinafanya kilimo, alafu baadaye tutafute pesa za kumwagilia baada ya kuwa na uwezo wa kulima. Hatuna uwezo wa kulima, tunataka kumwagilia. Unaingiza 2.2 trillion kwenye kumwagilia kilimo kilicholimwa kwa jembe la kusukuma, la kukokota na ng'ombe na mkono.
Lakini kilimo ndio hicho kinakwenda sambamba na umwagiliaji.
Absolute. Lakini kwenye this amount of money ni kubwa sana kuweza kusuffice hii kilimo cha mkono na jembe la kukokota na mkono. Mimi na mawazo yangu nadhani tungewekeza kwenye capital goods kama tractors kuwawezesha wakulima kuwa na uwezo wa kulima. Kwa sababu nakumbuka mimi kitu ambacho kimeshawahi kuniathiri moja kwa moja kwenye uchumi. Nikizaliwa na kuwa kwenye familia yangu, Nilikuta kuna jembe la kukokota kwa mkono ambalo serikali ya China ilipatia Tanzania msaada miaka ya 1970 kwenye mdororo wa uchumi, lakini sikukuta fedha za IMF. Na hilo jembe mpaka leo limefanya uzalishaji, mimi nimekuwa naona, na mpaka sasa tunavyozungumza na wewe, yamkini mzee wangu ameamka asubuhi kulitumia, na walipewa miaka 40 iliyopita. Kwa ile ilikuwa ni tija kubwa sana kwa Mtanzania mmoja mmoja, na ibadilisha maisha yetu na ikafanya tukasustain kipindi kigumu cha uchumi kuliko fedha tulizozipewa ambazo yamkini sikumbuki ziliishia wapi na zilifanya kazi gani in reality. Lakini kama taifa tunapaswa sasa kuingia kwenye capital goods and technology, tuagize hivi vitu wakulima wetu wawe navyo, tubadilishe miundombinu, namna yetu ya ukulima, kwa sababu ardhi tunayo almost kilomita laki, kilomita za square kilomita 900,000 na kitu.
Square kilometer.
Sustainability, na hapa katikati tukiangalia nyanda yetu ya kati na uwezo wa kuzalisha mafuta ambayo hata yatakidhi mahitaji yetu na kuyazidi. Sasa deni la taifa linakuwa kwenye kiwango ambacho uchumi haukui hivyo, uchumi unakuwa kwa 4%, lakini deni la taifa linakuwa kwa 14.4%. Na indicators tatu kuu ambazo zinaonyesha mnafanya vizuri au mnafanya vibaya huwa ni ukuaji wa deni la taifa, malipo ya deni la taifa, hizi ni variables tatu, na ukuaji wa uchumi. Hizi variables mara nyingi zimekuwa proved kutembea pamoja. Unapokuwa na deni la taifa kubwa, ina maana utalipa sana, na ukilipa sana maana yake ni kwamba lazima uchumi wako utaporomoka. Utawachaji sana watu wako kodi ili ulipe lile deni na kuwaonyesha waliokukopesha kwamba nina uwezo wa kukulipa, bado mimi ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, kati na muda mrefu, kwamba nina uwezo wa kuendelea kukopesheka. Ina maana yake ni kwamba ukiwatoza sana watu wako kodi, utaweka kodi mpya, utaweka mpaka kodi za kulipa mikopo, utaintroduce vitu vingi sana kwa watu wako uweze kulipa. Maana yake ni kwamba 30% ya corporate tax ni kitu kikubwa sana. Maana yake inaathiri mitaji. Nchi hii kujenga mtaji ni ngumu kuliko kujenga jambo lingine lolote lile. Tunalia vijana hawana ajira, lakini at the same time wakifungua kampuni ya kufanyisha vitu unawapiga 30% ya kodi. Bado kuna kodi kwenye kodi ya mapato, kodi nyingi sana, customs, kila sehemu kuna kodi na kodi na kodi. Inakuwa ni ngumu sana hata hiyo sekta binafsi ambayo tunataka tu inject hizi hela. Mwisho wa siku tuta inject na kuzichukua. Hatufanyi jambo lolote lile. Hawa watu wataendelea kuwa maskini.
Lakini sasa huoni kukopa hizi pesa ndio zinakwenda kuwekwa sasa ili kupoza hali ambayo imeonekana kuwa ngumu kama bidhaa kupanda bei na vitu vingine ambayo imetokana na changamoto za kidunia, hali ambayo athari zake zimeonekana katika almost kila nchi.
Analysis ya ndio nasema, how long is this war going to take?
Hatujui.
Hatujui. Lakini how long is this money going to be given to us for 40 months? What if vita ikienda for another 10 years to come?
Ni kwa
Tutafanyaje?
Endelea kukopa.
Kwa hiyo
Labda nafikiri sasa hilo swali tuone mtazamo wa Walter Nguma. Ameuliza swali hapo, nafikiri pia msingi wake unahitaji majibu mazuri kwamba athari ni za vita kati ya Urusi na Ukraine, na sasa hivi tunakopa ili kupoza makali, lakini anauliza hatujui vita itachukua muda gani, pengine labda ikachukua miaka mingi zaidi. Je, tutaendelea kukopa? Tutafanya nini? Na unadhani nini ambacho sasa kinapaswa kufanyika?
Kula kinachoamini mimi ni kwamba kukopa ni hatua moja, lakini kwamba serikali haiwezi kuishia kwenye hatua hiyo hiyo. Maana yake ni kwamba ziko hatua nyingine ambazo tunapaswa kuzishauri serikali kuweza kuzichukua katika kuweza kuona namna gani tunaendelea kukabiliana na yale matatizo ambayo yanatokana na vita ya Urusi pamoja na Ukraine. Na ninasema hivi nikiwa na maana ya kwamba tuchukulie mfano mzuri kwamba katika vita hii ya Urusi na Ukraine imeleta madhila kiasi gani katika mataifa yetu. Ukiangalia kuna tatizo la mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa sana. Hasa ukienda kwa mfano katika upande wa vyakula, inaonekana bei imepanda sana, lakini pia ukienda kwa mfano kwenye upande wa mafuta, mafuta yamepanda bei, bei yake inaongezeka na hatujui itaendelea kuongezeka kwa kipindi gani, lakini tuna uhakika kwamba bei ya mafuta itaendelea kuongezeka. Kwa hiyo ili uweze kukabiliana na mambo yote haya, maana yake ni kwamba lazima uweze kuhakikisha kwamba kwa mfano kama mfuko wako wa fedha hauko vizuri, inakubidi uweze kupata fedha ili kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba unaweza kukabiliana na matatizo haya ambayo yanatokana na vita hii. Sasa kuja kuangalia ni kwamba wakati ule kwa mfano tuchukulie wakati ule wa Uviko 19 tulichukua zile trilioni 1.3, lakini unaweza kuona kwamba iliweza kusaidia kuspeed Kujenga yale madarasa, kutenga vituo vya afya kwa ajili ya kujenga zile barabara. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba angalau sasa tuliweza, kuliko taifa lingeendelea kwamba labda pengine limesinzia, lakini angalau liliweza kupata fedha ambazo ziliweza kuingia katika mfumo au mzunguko wa watu, na mwisho wa siku ni kwamba hata watu waliweza kupata ajira, wafanyakazi walipata ajira. Lakini ukisema kwamba wananchi walipata ajira, kwa mfano mafundi, kwa sababu ndio waliojenga hizi shule na kadhalika, ma contractor tuseme ma engineer na wenyewe walipata kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unaweza kuona kwamba angalau kwenye nchi kuliingia mzunguko wa fedha, kuna fedha kiasi fulani ambazo ziliingia. Hali jinsi ilivyo hivi sasa, hebu fikiria kama na ile trilioni 1.3 ingekuwa haipo, hali ingelikuwaje? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba angalau unapopata pesa zinakusaidia angalau niseme kuchochea ule au kusisimua uchumi wa nchi. Kwa hiyo hata hivi sasa kwa mfano tumepata hizi trilioni 2 zinaenda kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani tunaweza kulifanya taifa lisisinzie kiuchumi. Lisisinzie kiuchumi, kwa sababu usipofanya hivyo lazima ukubali kwamba kuna wakati itafika hatua sasa kwenye mifuko ya watu pesa zitakauka kabisa. Kama watu sasa hivi wanalia, maana yake ni kwamba usipopata mkopo wa kuweza kusisimua, kupata pesa za kuweza kusisimua uchumi wako, moja kwa moja na athari zinaweza zikawa ni kubwa zaidi.
Labda tumsikilize Odo. Labda Odo, ulidhani ni kitu gani ambacho ingekuwa ni maamuzi yapi ya kiuchumi ama ni hatua zipi za kiuchumi ambazo zingekuwa sahihi wakati huu ambao tuna changamoto hii ya kwanza, tumetoka kwenye changamoto za Uviko 19, lakini pia hii swala la vita kati ya Urusi na Ukraine.
Labda kama sitaki pia kunukuliwa vibaya, lakini kwa sasa kama nchi kukopa si jambo baya, lakini kukopa kwa ajili ya nini ndiyo jambo baya. Hata nchi iliyoendelea zaidi duniani nadhani ndio inaongoza kwa mikopo kuliko nchi zote duniani. Kwa hiyo kwa sasa jambo la kukopa halikwepeki, lakini pia vipaumbele vyetu kwenye kukopa vibadilike. Binafsi yangu mimi kama Fredi, maoni yangu juu ya mkopo, sioni busara kukopa kwa ajili ya kutoa social service kwa wakati huu ambao tuna mtikisiko wa kiuchumi. Tulikopa tukajenga madarasa, tulikopa tukajenga matundu ya vyoo lakini kwa upande wangu mtikisiko wa kiuchumi haukuwa unahitaji sana haya. Haya ni ambayo tungeweza kuyafanya kwa fedha zetu za ndani sisi wenyewe tunaweza. Tunaweza kabisa, rasilimali tulizonazo, kodi tunazolipa na tozo tunazofanya, tungeweza kufanya haya, lakini sio kupitia huu mkopo. Mkopo ungepaswa kufanya vile ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Unajua vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu sana sana na dunia inakokimbilia ni teknolojia. Teknolojia yetu bado iko chini sana, na bila kuinua hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Hata tukikopesha fedha zote zilizoko duniani bila kuwa na teknolojia hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo lazima tuangalie tuna absolute advantage kwenye kufanya jambo gani duniani. Sisi ni watu ambao tuna ardhi nzuri, kwa hiyo tunadhani absolute advantage yetu ni kufanya production kutoka kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo tufanye production, tuweke teknolojia nyingi kwenye kufanya uzalishaji kutoka kwenye ardhi yetu. Nadhani hiyo ingeweza kuwa ni mwarobaini wa hili tatizo. Kwa haya matatizo yetu pia, good luck kwa nyongeza, ni kwamba matatizo yetu ya kudorora kwa uchumi, kuwa na kaya maskini, kuwa na vijana ambao hawakumaliza shule zao, wameishia katikati, kuwa na hali mbaya ya uchumi na umaskini, maradhi na vitu vingine, kuanguka kwa sarafu, vitu ni matatizo ambayo tumekuwa nayo toka uhuru wa taifa hili. Ujio wa vita ya Russia umesisimua tu hayo matatizo, na nadhani tumewapatia jina jipya kwenye matatizo yetu ya zamani ili kuweza kupata mkopo mpya.
Tuko kwenye udharura, tuko kwenye udharura.
Ni hali ya dharura lakini Fred.
Ni hali ya dharura lakini kwa sababu nafikiri kuna njia ambazo ni za muda mrefu, alafu kuna zile hatua za muda mfupi.
Absolutely.
Kwa hiyo za muda mfupi ndizo ambazo inazibidi uzichukue kwa haraka ili kunusuru uchumi wako.
Labda katika hali hiyo hiyo Odo ambayo unaizungumzia kuongeza uzalishaji kwenye ardhi, maanake ni kwamba unazungumzia kilimo.
Kabisa.
Huoni kwamba kuna hatua ambazo tayari zimeshachukuliwa na serikali za kuongeza bajeti ya kilimo? Kwa mfano, bajeti imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 200, asilimia 300 takriban, kutoka bajeti ya bilioni 270 mpaka bilioni 900.
Absolutely. Absolutely.
Lakini hilo linalozungumzia teknolojia kwenye huo uzalishaji, hapo umetaja masuala ya umwagiliaji ambayo yanakwenda kutazamwa. Sasa huoni kwamba wananchi badala ya kulima kwa kusubiri mvua inyeshe, Kutakuwa na teknolojia hizi za kwa mfano skimu za umwagiliaji, mitambo ambayo itakuwa inatumika, huoni pia nayo ni teknolojia?
Kuna msamaha pia Goodluck kwenye sekta ya kilimo. Kwenye ile budget ukisoma kuna misamaha ya vifaa kama vile kuzungumzia Odo vya kwa ajili ya kilimo, mfano matrekta na nini na nini, vimekuwa na msamaha mkubwa sana wa kodi.
Kuna ruzuku ya mbolea ambayo inatarajiwa kutolewa.
Kuna ruzuku ya mbolea. Kwa hiyo ukiangalia vyote hivyo vinahitaji fedha. Na ukisema kwamba wakati mwingine kwamba utumie pesa yako ya ndani au kodi ya ndani, wakati mwingine unaweza jikuta kwamba tunaongeza kodi sana wakati hali ya mwananchi bado sio nzuri. Kwa hiyo ukisema kwamba unataka kwenda na hivi vitu kwa wakati mmoja, maana yake ni kwamba unataka turudi kwa Goodluck tukaangalia ule mshahara wake pale kuna kiasi gani. Tunamkata 8%, afanya 10. Unaona? Kwa hiyo inaweza ikapelekea hali ikawa, nautolea mfano kwa sababu ndo naona kwamba ni muhimu zaidi kwa ajili ya uchumi.
Huo kwangu naomba uache. Najua ni mfano. Najua ni mfano. Odo, labda turudi kwenye hoja hiyo.
Ndio.
Pengine labda hayo labda umeyatazama kwa mtazamo gani, labda hayatoshi ama tunahitaji tuongeze zaidi hayo ambayo yamefanyika tayari.
Kwa sasa bado hatujafika pale tunapotaka kwenda, na bado hata ukisema tu yale ni makadirio, Goodluck, sio halisia.
Ndio.
Tunaweza tukatafuta tusifike hizo amount ambazo umesema, tukafika nusu yake, alafu tukashindwa kutekeleza kile ambacho tulikuwa tunatarajia kufanya. Kwa sababu hii sio makadirio, ni real money tunapata. Mimi nadhani tungeitafutia vipaumbele ambavyo vitatutatulia matatizo yetu ya muda mrefu. Hii mitikisiko ya kiuchumi haiishii hapa. Mimi kama nadhani mchumi yoyote mzuri ni yule mwenye uwezo wa kupredict down the road nini kitatokea. Sasa hivi tumekuwa na vita kidogo imetuletea hiyo. Labda tumekuwa na mlipuko wa ugonjwa umetuletea hiyo. Na hii ni vita ya nje. Na vipi kama ikitokea vita yetu sisi ndani na kitu kingine chochote kile, nini kitatokea? Kwa hiyo in any way, down the road kama jambo likitokea ambalo litakuwa linahitaji dharura, tutafanya nini? Kwa lazima tuwe na uwezo wa kupredict mtikisiko wetu kwa namna yoyote.
Naam. Walter, hoja ya Odo ni vipaumbele, swala sio kukopa, vipaumbele. Kwako wewe unaona kama mtaalamu wa uchumi, unadhani vipaumbele hivi vinaakisi mahitaji yetu ya ndani kwa sasa?
Yes. Vipaumbele vyetu kwa sababu Goodluck lazima vipaumbele lazima viendane na hali ya uchumi tuliopo. Ndio vipaumbele vyetu ambavyo tunapaswa kuvinale.
Na ndo nauliza hapo, unaona inaendana?
Vinaendana. Mimi kwangu naona kwa mfano ukisema kwa mfano kilimo ni kipaumbele ambacho ni cha muhimu sana. Ukiangalia hivi sasa kwa mfano ukienda nchi kwa mfano hizi za kaskazini mashariki mwa Afrika, karibia ukiangalia vyakula vingi wamekuwa wakiagiza kutoka nje. Lakini hebu chukulia kwamba Tanzania tungeweza tukazalisha chakula cha kutosha, maana yake ni kwamba tungeweza kuuza kwenye mataifa haya. Lakini pia ukija kuangalia ni kwamba vipaumbele vingine kwa mfano kwenye masuala ya elimu, masuala ya afya ni masuala ambayo ni ya muhimu sana. Lakini pia ukija kuangalia kwamba tunayo hii miradi ya kimkakati ambayo nayo pia inahitaji kukamilika. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba vyote hivyo vinahitaji fedha. Na fedha hizo maana yake ni kwamba unaweza ukakopa, lakini pia unaweza ukaviendesha vitega uchumi hivyo kwa kutumia pesa zako za ndani. Swala ni kwamba ni kama alivyosema Odo ni kwamba ni nchi kujiandaa. Kwa sababu nakumbuka mwaka 2020 wakati ule bei ya mafuta ilikuwa imeshuka kabisa. Nilishauri nikaambia serikali kwamba ni wakati ambapo tunaweza tuhakikisha kwamba kwa sababu bei ya mafuta imekuwa iko chini sana, angalau sasa tuwe na akiba ya mafuta ya kutosha. Lakini naona kama vile unajua tusichukulie kwamba kwa sababu sisi tuna amani, amani tulionayo ni kwamba hatuwezi tukaathirika kwenye amani ikiharibika kule Kenya, ikaharibika Rwanda, inaweza ikaleta athari kubwa ndani ya nchi. Kwa hiyo ni lazima tujiandae vya kutosha. Kwa hiyo kama wakati ule tungelikuwa tumetumia ile advantage au ya kununua yale mafuta, tungekuwa tuna mafuta mengi sana hivi sasa, na pengine hizi bei za mafuta ambazo ziko hivi sasa pengine ya kwetu isingekuwa imefikia huko. Kwa hiyo ni masuala ambayo inabidi kwamba tuondokane sana na kuwa na sera nyingi, mambo mengi, karatasi nyingi, tuende kwenye utekelezaji zaidi, kuhakikisha kwamba kila ambacho tunakiona kwamba kina maslahi makubwa kwa nchi lazima tufanye hivyo. Wenzetu ukienda kwa mfano hata Ulaya wanajitahidi, ukiangalia ni kwamba wao hawafikirii zaidi kwenye kukopa.
Wanafikiria zaidi kwenye kuona kwamba ni namna gani ya kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei hauendi juu zaidi. Nilikuwa namsikiliza hata rais wa ile jumuiya wanaita European Central Banks, ule umoja wao wa mabenki makuu ya nchi za Ulaya. Wanatafuta namna ambavyo ya kuweza kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei hauwezi kwenda juu zaidi.
Na tukizungumza
Kwa hiyo ndivyo mambo ambayo tunapaswa kuyaangalia zaidi hivi sasa.
Kwa kumalizia, tukizungumzia hapo kwenye swala la mfumuko wa bei, kwa Tanzania sasa hivi ni asilimia 4.9 ya mfumuko wa bei, ripoti ya mwisho tulioambiwa na serikali kupitia waziri wake wa fedha na mipango. Na ukiangalia sasa hivi bei ya bidhaa nyingi imepanda kwa kiasi kikubwa. Alikuwa anazungumzia hapo bei ya kipande cha sabuni ambayo ilikuwa ni 500, sasa hivi ni 800 mpaka 1000 maeneo mengine. Mafuta ya kupikia, mafuta, petroli na diesel na bidhaa nyingine. Unadhani namna gani huu mkopo ama mikopo kama hii ambayo tunaichukua inaweza ikatumika kupunguza bei ya bidhaa ambayo tumekuwa tukipata shida kwa muda sasa?
Unajua uzuri wa mkopo Goodluck ni kutumika katika lile lengo kusudiwa. Mara nyingi tumekuwa tunachukua mkopo kwa ajili ya jambo A, tunalihamisha, tunaenda kutumia ule mkopo kwenye jambo B. Mwisho wa siku ni kwamba lile lengo kusudiwa unakuta kwamba halijakamilika. Kwa hiyo kama serikali imechukua mkopo huu kwa ajili ya kuweza kuona kwamba inaenda kupambana na athari ambazo zimetokana na vita ya Ukraine na Urusi, ni vyema mkopo huo ukaelekezwa huko. Usipoelekezwa huko ukapelekezwa katika maeneo mengine ambayo serikali inaweza kuona kwamba ni ya muhimu zaidi kuliko yale ambayo yameainishwa kwenye mkopo, mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa hatujatatua tatizo. Kwa hiyo mwisho kinachotakiwa ni kwamba serikali ihakikishe kabisa kwamba yale malengo ya mkopo ambao wameuchukua yahakikishe, ni kwa sababu hata ukija kuangalia mojawapo ya jambo ambalo linafanya hata nchi za Afrika zinashindwa kukamilisha, zinashindwa kufanya marejesho au kulipa mikopo yake ni kwa sababu walichukua mikopo ile wakaitumia katika maeneo ambayo sio yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa na mkopo. Yaani ni sawasawa na Goodluck ukaombe mkopo kwa ajili ya kuanzisha kiwanda, lakini mwisho wa siku ukaenda kuchukua ule mkopo ukatumia kwa ajili ya kuweza ukaenda kununua Range Rover. Mwisho wa siku ni kwamba au akaoa.
Kuoa bado hajaoa.
Kaolea.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuona kabisa kwamba hicho ulikopeleka huo mkopo hakuwezi kuzalisha na kuweza kukusaidia wewe kuweza kufanya marejesho ya huo mkopo.
Ndio. Labda kwa kuhitimisha hoja hiyo tumsikize Odo pia. Wewe unadhani ni nini ambacho pengine, kwa sababu tunapambana na vita ya Urusi na Ukraine, athari zake, na athari zake ni bei ya bidhaa nyingi na gharama za maisha kwa wananchi kupanda. Mkopo unaweza kutumika vipi hapo pengine?
Mimi bado nitabaki pale pale na ambapo ni tayari nimeshapasema, lakini ningeweza kushauri ya kwamba kwa sasa nchi zinazoendelea za Kiafrika zijikite hasa hasa kwenye kutatua changamoto zake zile ambazo zimekuwa zikikumba toka nyuma mpaka sasa na ambazo tunaziona tutaendelea kuwa nazo katika uzalishaji na kuacha kutegemea vitu vidogo vidogo, hasa chakula ambavyo vinaweza vikawa vinatoka kutoka nje kuja kwenye nchi. Ni vitu vidogo sana. Leo kunegotiate habari ya kipande cha sabuni ni aibu kwanza hata kuzungumza kama sabuni inapanda hivyo inasababisha mpaka watu wanashindwa kununua. 2022 century hii tunashindwa kuoga kwa sababu ya sabuni.
Maana tutakuwa tunashindwa kuoga sasa kwa wakati.
Vita ya Ukraine imesababisha sabuni imepanda bei? Hapana. Kwa hiyo
Sio kwamba mnaogopa baridi.
tutumie vizuri.
Watu wameshapata visingizio, mimi siogi sabuni mpaka.
Absolutely.
Kumbe ni baridi la Njombe hapa.
Kwa hiyo tutumie vizuri akiba yetu ya fedha za ndani na akiba yetu ya fedha za nje iliyopo katika kuwekeza kwenye yale matatizo yetu makuu ili kuimarisha uchumi wetu.
Yeah, naam. Shukrani sana Odo.
Naam, asante sana Odo, asante sana pia Walter, na
Asante sana.
Asante sana Goodluck.
karibuni tena wakati mwingine.
Shukrani sana.
Sasa Goodluck wewe
Hebu maliza kipindi bwana.
Nimemwacha, alikuwa na jambo la kusema, ndio maana.
sasa
Ngoja, hebu maliza kipindi, funga kipindi.
unajua Goodluck alitaka kidogo nimwambie rais kwenye kaka mkopo ape hapo kidogo.
Funga kipindi.
Huo ni mkopo wa nchi.
Hapana bwana, wacha wakasaidia Watanzania.
Asante Walter, shukran sana. Na tunahitimisha hivi kwa sasa hoja mezani.